Sifu Yesu Kristo. Mapendo daima sana. Basi kwa namna ya pekee tunachowatakia sisi ni mechi nzuri inayoonyesha upendo, inayoonyesha mshikamano. Yule ambaye atakayeshinda ameshinda, yule atakayeshinda usitoke uwanjani na hasira. Unapocheza mpira mwenzako labda kwa bahati mbaya amekugusa, usianze kunyanyuka na ngumi. Tambua kwamba hasira inaweza ikakutoa kwenye mpira. Yaani kukutoa kwenye mpira kivipi? Ukiwa na hasira, mwisho wa siku unashindwa kufikiri vizuri kwenye kucheza mpira. Kumbe tulia uwanjani, cheza mpira wa upendo, mpira wa amani. Tunachohitaji ni nini? Maelewano, mshikamano, umoja, kama ambavyo salamu ya Jubilei inavyosema.
Hapa sasa mpira unaanza, mpira unaanza, mpira unaanza. Na navyoonekana St. Theresa kwa kuwa wanatumia urefu wao, nafikiri hapa St. Theresa na timu ambayo imefanya kweli kweli, na tuone kama vipi walijiandaje hasa naangaza hasa yule mfungaji kwanza, na wengine tutauliza. Hebu tuambie jina lako, siri ya kufunga magoli mengi imetokana na wapi?
Kwa jina naitwa Lina Asenga. Ni mwalimu.
Ni mwalimu wa mchezo.
Ni mwalimu. Siri ya michezo ni mazoezi. Yaani hakuna namna michezo inaweza ikafanyika bila mazoezi.
Ndiyo, ndiyo.
Na sisi tumefanikiwa kushinda kwa sababu tulifanya mazoezi na tulijiandaa.
Ndiyo, ndiyo. Na timu yako hii inaonekana kwamba mmejiandaa sana. Unategemea timu itakayokuja nyingine mtawafunga hivi hivi au
Tutawapiga, tutawamiminia magoli ya kutosha.
Kweli? Nitazame hapa mchezaji mwingine ambaye alikuwa uwanjani ni mdogo mdogo, lakini ni balaa. Huyu alikuwa anapokea mpira kutoka katikati. Hebu niambie jina lako.
Kwa majina naitwa Anna Patrick Maganga. Kama dada alivyosema hapo, siri ya mchezo ni mazoezi.
Kwa hiyo mna hakika hata timu yoyote ile mtaifunga.
Tuna hakika kwa uwezo wa Mungu, tuna hakika.
Amina. Lakini kulikuwa na mshabiki mmoja aliyetabiri kwamba watafunga. Hebu tu Ulize vipi, anajisikiaje kwa kufunga hayo magoli mengi timu yake?
Mimi najisikia vizuri sana. Kwa hiyo hata ile timu zitakazo, yani tutakavyoendelea kufanya mazoezi na nini kufanya mechi nini, lazima tutafunga vizuri.
Waambie watazamaji wa Vipaji Online TV vipi watakukuta na timu gani au una uhakika ni timu hii?
Watanikuta na timu yangu hiyo hiyo ya St. Theresa.
Basi kila laheri na timu zingine zinazokuja.
Asante.
Asante sana.
Hili ni mazoezi.
Mazoezi.
Mazoezi ndio yanayosababisha mafanikio mazuri.
Hujaleta maburuki.
Mamluki hata mmoja. Mayahudi.
Safi.
Ni wachezaji wazuri.
Basi hebu wapelekee salamu mtakao kutana nao tena.
Mpaka fainali tunategemea kufika.
Unawaambiaje timu itakao
Tutakao kutana nao tunaambia kwamba tutawapiga. Labda wafanye mazoezi zaidi ya sisi. Lakini bila hivyo tutawapiga tu.
Asante sana.
Asante sana.
Amina, asante. Mama, hapa nilikuwa na huko mshabiki mzuri sana, nafikiri mmoja wa makocha. Tuambie sana, wewe ni nani katika timu hii? Wewe ni nani katika hii timu hii? Wewe ni kocha na mlezi.
Na mlezi.
Nipe siri yako kwamba ulifurahia sana mashindano na ulikuwa mchezaji zamani?
Ndio. Na miaka 43.
Miaka 43.
Bado nacheza.
Na bado unacheza.
Bado nawalea. Chezea St. Theresa wewe.
Unawaambiaje mtakaopatana nao baadaye?
Sala tu na mazoezi.
Amina.
Mpira tunauweza.
Tukumbushe jina lako.
Waje, naitwa Katarina wa Siena.
Basi asante Katarina. Haya, hawa ni washabiki wa St. Theresa.